Kama nilivyodokeza, tunatarajia kwamba wataalamu wa UNESCO watakuja nchini mwezi Januari 2024 kuja kujionea na kufanya ukaguzi iwapo kweli kuna madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu, na wafahamu wananchi wanaoishi Ngorongoro wanaishi katika hali gani, na wafahamu serikali ingependa kuwapeleka katika eneo gani, na hoja ambazo zinaweza kuwa zinatolewa na taasisi mbalimbali, wanaharakati mbalimbali, ni hoja ambazo kwa atakayefika hapa atapata jibu la ukweli. Na hata baadhi ya hoja zinazodaiwa kwamba kuna watu wa asili katika eneo la Ngorongoro, kwa mujibu wa katiba yetu na sheria yetu, hakuna watu wa asili katika eneo fulani. Mnafahamu nchi yetu na makabila 126, hatutambuani kwa makabila, tunaishi kila mahali utakapoamua kuishi, hapo ndipo pameshakuwa kwako. Kwa hiyo hakuna, na labda niseme tu, hata wanapojaribu kutaja baadhi ya makabila ya watu wanaharakati, wawe wa kweli tu kwamba makabila hayo wanayoyataja yamesambaa mikoa karibu yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunachosema tu, sisi tunaheshimu kama serikali haki za binadamu, tunawajali watu wetu, tusingependa waendelee kuishi kwenye ufukara uliopitiliza wakati nchi yote ikiendelea mbele. Tunaheshimu pia malengo ya kimkakati ya Umoja wa Mataifa ambayo yanaitwa SDGs, mnayafahamu, malengo ya maendeleo endelevu ambayo dunia nzima inayafuata kuhakikisha binadamu anapata huduma za kijamii na anaishi katika maisha yanayostahili. Kwa hiyo tunachoweza kusema tu ni kwamba taasisi na watu mbalimbali wanaweza wakatoa maoni, lakini ukweli upo hapa na nchi yetu inaheshimu haki za binadamu na itafanya zoezi hili kwa hiari, hakuna kutumia nguvu. Aidha, wananchi wa maeneo haya kila linapofanyika jambo wanahusishwa kwa vikao na rekodi za vikao zote zinahifadhiwa na mamlaka ya eneo la Ngorongoro. Kuna swali ameuliza Richard Mwaikenda. Mwaikenda umesema kwamba ilikuwaje idara ya habari sikuitaja. Mimi nilitaja wizara na nikatoa mfano wa taasisi tu, TANESCO, TARURA na TANROADS, lakini sikusema hizo ni taasisi peke yake au vitengo peke yake. Kwa mfano ofisi ya waziri mkuu kulikuwa na idara ya maafa, sio kwamba sikuitaja, haikuwepo pale. Kweli wizara ya habari kulikuwa na idara ya habari maelezo. Kwa hiyo nilikuwa natoa mifano tu ili kupunguza urefu wa kutaja taasisi, na tulikuwa kwa kweli wizara na taasisi zilikuwa zaidi ya 40 pale zikifanya kazi, yakiwemo majeshi yetu yote. Kwa hiyo nilipenda tu nitoe hiyo kama mifano. Umezungumzia kwamba kuna gharama gani serikali imeshatumia mpaka sasa. Serikali bado haijafanya tathmini ya jumla kwa sababu zoezi lipo katikati. Kimsingi hata katikati bado limeanza. Tunazungumzia awamu ya pili inakuja kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo tathmini ya gharama itafanyika baadaye. Msisitizo wetu sasa hivi ni kutoa elimu kwa wananchi na kuhakikisha tunawahamisha kistaarabu na vizuri tukiheshimu haki zao. Joyce umeuliza kuhusu ongezeko la COVID. Niseme tu kwamba kwa kawaida magonjwa ya mlipuko yanapotokea, Wizara ya Afya hutoa mwongozo kwa wananchi ili kujua nini cha kufanya. Na hali iliyotokea hivi karibuni ya ambapo mngekuwa na mafua na watu kudhani kwamba Uviko 19 imerejea tena, wataalamu wetu wa afya wanazingatia kila kinachoendelea, na pale kutapokuwa na haja ya kutahadharisha wananchi, wizara yetu ya afya itafanya hivyo. Umezungumzia kwamba kuna mwingine ameuliza, pia Joyce umeuliza kuhusu Mtanzania aliyefariki kule Israeli. Ndio, imethibitika hivyo, na utaratibu ni kwamba ubalozi wetu utasimamia mwili wa marehemu kurejea nchini kwa ajili ya mazishi. Kwa maswali haya nadhani kuna swali lilikuwa limebaki. Kuna swali linazungumzia kuhusu zile kambi kwamba wale watu mwisho wa siku itakuwaje. Nadhani alikuwa ni Marondo huyu. Kinachofanyika pale kama umebaini, tumebakiza watu wachache sana sasa katika kambi zile. Na wananchi wa Hanang ni wananchi ambao kama walivyo Watanzania wengine wanaishi kwa undugu. Ndio maana hata watu ambao wamepoteza makazi yao wameweza kupata ndugu wa kuwapokea, wakisubiri tathmini ya uharibifu uliotokea ili wajue serikali itawasaidia kwa kitu gani. Ikitokea kwa mfano wafanyakazi wa serikali mliosema watumishi au watu wengine wote wamekosa kabisa mahali pa kwenda, kwa uchache huu uliobaki sasa hivi serikali haitashindwa nini cha kufanya. Na majukumu hayo kama nilivyosema imekabidhiwa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na idara ya maafa ya ofisi ya waziri mkuu.